Kuna ndoto niliota ya mtego ambao kesho yake nikaukuta. Ni ndoto ambayo ilikuwa kwangu ni hadithi ya jambo la ukweli. Tulipokuwa tunaishi awali, geti na nyumba vilikuwa ni mbali, na hata nyumba yenyewe choo cha kujisaidia hakikuwaga ndani. Nikaota nimeamka kitandani kwenda haja ndogo nje chooni. Chooni kulikuwa na parachichi lililokuwa limeegeshwa mlangoni. Kulikwepa nikatereza chooni, nikalikanyaga na mguu shinani. Ajabu, lile parachichi likageuka chupa na kunirarua mguuni. Yesu, umeweka macho ndani yetu, maono kwa watoto wetu, umewapa njozi wazee wetu mbele zetu na kabla ya adui zetu. Yesu, umeweka macho ndani yetu, maono kwa watoto wetu, umewapa njozi wazee wetu mbele zetu na kabla ya adui zetu. Miaka 7 kitandani kuteseka, mguu kioza kila mara wanakata. Baya zaidi, kila mara walikuwa wakinikata kwa kutumia mashoka. Mara ya mwisho ukafika kwenye kiuno, ikawa ni vita ya jino kwa jino, shoka juu kwenye mikono, wanataka wanigawanye kiuno. Nilimwita Yesu kwa sauti aniepushe na hiyo mauti, kwa kelele kubwa ndani hadi nikashtuka kutoka usingizini. Nilikuwa nimeloa kitandani kwa mateso ya hiyo ndoto maishani. Nilipiga magoti kumsihi Mungu aniepushe mtego usije ukanishika. Asubuhi niliwahi kuamka, nikawa wa kwanza chooni kufika. Cha ajabu nikakuta lile parachichi pale chooni kama vile nilivyoota. Yesu, umeweka macho ndani yetu, maono kwa watoto wetu, umewapa njozi wazee wetu mbele zetu na kabla ya adui zetu. Yesu, umeweka macho ndani yetu, maono kwa watoto wetu, umewapa njozi wazee wetu mbele zetu na kabla ya adui zetu.